Tuna mchezo. Ngoja, Allan Okello na magoli 11. Clatous Chota Chama na magoli mangapi?
Tunasema sometimes football si namba tu.
Ni nini?
Pia quality.
Wewe ngoja kwanza. Leo hii unakuja uwanjani bila kumuona Allan Okello, wewe unafurahia kwamba unaweza kuenjoy kama unaangalia mpira. Mpira leo wa NBC Premier League tunaenda kumaliza msimu bila Allan Okello, watu hawafurahii. Nataka nikwambie jambo moja. Ramadhani Sindano, nakupa hiyo kupitia magoli ya Allan Okello. Mimi nimeenjoy, nimerudishwa hadi nguvu zangu za kiume.
Kupitia
Magoli ya Allan Okello. Nimeenjoy, nimerudishwa hadi nguvu zangu za kiume. Umenielewa? Leo sio mwanaume lialia, ni mwanaume aliyekamilika.
Ijali.
Umenielewa? Nina uwezo kupambana mechi. Mechi nikipewa naipiga vizuri kwa sababu ya magoli ya Allan
Okello.
Naamini kila Mtanzania, kila mwanaume aliye sasa hivi anajiona yeye kidume kupitia magoli ya Allan Okello amekuwa shupavu. Kama unabisha bisha wewe. Umeelewa?
Sisi wengine hawako hivyo ndugu yangu.
Kina nani niambie?
Wengineo
Niambie, niletee mwanaume mmoja ambaye anasema mimi sio kupiga bila kupiga Allan Okello sijawa hivi.
wako.
Yupi? Hadi fundi simu anarudisha nguvu zake.
Uchebe, safari ya ubingwa, tuseme Yanga bingwa.
No doubt Yanga ni bingwa tena. Tena tunatetea ubingwa wetu. Yaani sasa hivi tunachopambania ni kutetea ubingwa wetu. Hakuna.
Mnyama yupo kasi Uchebe, anakuja kwa nguvu.
Naomba nikuulize. Tufanye hivi. Tumebakiwa na mechi 5 kumaliza msimu, sio? Simba ashinde mechi zake zote. Yanga ashinde mechi zake zote. Nani bingwa?
Kwani wengine hawahitaji kushinda nao?
Ngoja sikiliza.
Sijipe garantia kumaliza.
Sasa Yanga unaona anafungwa na nani?
Wale wengine pia nao
Nani? Ngoja kwanza. Timu gani ambayo ina mchezaji kama Allan Okello? Timu gani ina mchezaji kama Max Nzengeli? Timu gani ina mchezaji kama Depu, Prince Dube, Pacome sijamtaja hapo. Hebu niambie timu gani? Tuambizane hapo. Timu gani?
Azam amebaki, TRA amebaki.
Azam amebaki. Kwa hiyo Azam anaweza akamzuia Yanga kutoka kupewa alama 3.
This is football.
No, this is football.
Kwani nyinyi mlitegemea Dodoma Jiji atawasimamisha?
Nilijua ni timu kubwa kutoka makao makuu ya nchi.
Ambao jana wameshindwa kumsimamisha mnyama.
Sasa wamedhulumiwa. Tena Simba ana dhambi kubwa na akifika mbinguni sio atajibu nini? Wamedhulumu timu inayotoka makao makuu ya nchi. Wamedhulumu na bunge linaenda kushuhudia live kwamba Simba amedhulumu.
Simba wamedhulumu.
Tena na iliomba bunge letu tukufu likajadili swala la Simba kudhulumu Dodoma Jiji.
Watu wamewadhulumu tena.
Jana wamepewa penalty ya mchongo moja. Mbili, Mpanzu ameingia kwenye box kabla penalty haijapigwa. Umenielewa? Kwa tayari ni makosa yale. Mwamuzi alitakiwa asimamishe kwamba hiyo isipigwe mpaka Mpanzu atoke. Lakini mwamuzi akaruhusu. Ninaomba bunge letu tukufu likajadili hujuma aliyofanyia Dodoma Jiji. Ila ni timu inayotoka ambapo bunge lipo, makao makuu ya nchi yako kule, unadhulumu. Bwana sisi Yanga tukutaka kudhulumu. Unafikiri Yanga tukutaka tulikuwa tuna uwezo kudhulumu Dodoma Jiji?
Nyinyi kwa sababu
Tulikuwa tuna uwezo, ila tukaona wacha mpira uamue.
Shentembo alikiri Simba ni timu nzuri.
Timu nzuri, timu gani nzuri hapo? Walienda Dodoma, walitoa sare.
Na msemaji naye ataumizwa
Moja, walienda Dodoma. Twende taratibu, twende taratibu, naomba nijibie hapo. Walienda Dodoma, Simba alipata matokeo.
Hakuna.
So walitoa sare.
sare.
Leo kilichofanya hapa wapate pointi 1, pointi 3 ni nini? Si dhuluma.
Si mpira mkubwa wa Simba ule wa jana
Semeni ukweli, mpira gani mkubwa? Marefa ndio waliamua. Hao marefa wajadiliwa bungeni, mimi nimesema hapa. Tukiacha hivi tunalea kizazi kibovu. Watu tunaacha shughuli zetu tunakuja kuangalia dhuluma. Inakuja.
Hapana hiyo.
Inakuja. Leo hii naomba mniambie waandishi, goli gani mna wasiwasi nalo tulitoe?
kwenye mechi za leo.
Goli ambalo mna wasiwasi nalo tulitoe.
Kuwepo.
Alipo wote mmeenjoy.
Kuwepo.
Ukopo hapa juu kwa waandishi. Mnakataa nini? Utake usitake mpira wa Yanga utaangalia tu. Hata wenyewe jana walivyodhulumu, leo wameangalia mechi ya Yanga, wamejifunza kitu kwamba namna gani Yanga anaenda kuwa bingwa. Hatutaki kudhulumu.
Djigui Diarra anaondoka katika mchezo wa leo pasipokuwa na clean sheet.
Ya ni mchezo kwa sababu yupo kitimu, hayupo kivyake tu. Kwa hiyo ni moja mchezo, ni moja matokeo. Kwa hiyo clean sheet ni jambo jingine, Lakini swala la timu kupata alama tatu ni jambo kwa kikubwa. Sisi tulikuwa tunatafuta kwanza alama tatu. Haya masuala ya clean sheet tutaenda mwishoni, tutaangalia diala tumeshatangaza ubingwa, wacha uchukue clean sheet. Umeelewa? Kwa hiyo haya masuala ya clean sheet achana nayo, tutadiscuss mwishoni. Mechi bado tano.
Tumzungumzie Allan Okello Starboy. Jana Clatous Chota Chama amekosa mkwaju wa penalty, lakini wako wengi wanamfananisha Clatous Chota Chama na Allan Okello Starboy.
Ndio maana ninasema sijajua kama ni mwandishi au ni mchambuzi anayefananisha Chama na Allan Okello. Narudia tena, kama ni mwandishi au ni mchambuzi anafananisha Allan Okello na Chama, atuambie anamfananisha Clatous Chota Chama na Allan Okello kwenye umri, maana hiyo ni kibabu. Umeelewa? Hata ukimpeleka kwenye kuchunga mifugo hawezi kupitishwa Chama huyo.
Nani? Clatous Chota Chama
Umeelewa?
Maona
Chama leo hii, leo tunapozungumza Allan Okello, kama Watanzania tungeweza kumwambia Allan Okello abadilishe uraia wake, Watanzania wote tungefurahi. Timu ya taifa tungekuwa tumepata namba 10 bora.
kuliko Clatous Chota Chama
Chama anakuofa nini?
wengi sana,
Chama anakuofa nini? Leo hii ngoja nikwambie, Chama anakuofa.
magoli bora.
Ngoja kwanza. Goli bora lipi? Alafu yule nani mchezaji wa JKT Peter, utamwambiaje ile goli? Goli bora hapa Tanzania aliyowahi funga ni Ibrahim Ajibu peke yake. Narudia tena, kama kuna mnafiki, kuna mkorofi anataka kutuchafulia mpira wetu, goli bora ambalo limewahi fungwa ni Ibrahim Ajibu peke yake. Akiwepo Yanga tunacheza na mbao. Hiyo ndio goli bora, na sijaona mtu wa kuvunja rekodi yake. Kama litanyemelea kidogo ni Peter.
Clatous Chota Chama linapostiwa mpaka CNN.
CNN ya nani?
Ndio habari.
CNN ya Bongo, ambayo tunalazimisha, tunatafuta kuonekana kwa lazima. Yaani mgeni anakuja kwenye swala ya AFCON, tunamuonyesha mambo ya ligi. Ni watu wa Tanzania, watu wa ovyo.
Yeye mwenyewe.
Tunajizalilisha. Sijawahi ona mwandishi wa ovyo kama yule. Yaani tumeacha kujadili mambo ya AFCON, maendeleo ya kimpira kitaifa, tunajadili masuala ya ligi. Yule tena tunayemuonyesha alikuwa mchomeshaji mkuu kwenye ligi ya England. 2009 Man U amekosa ubingwa kupitia ile beki. Uongo kweli?
Kutangaza.